Eyo, mambo vipi? Uko poa? Leo kwenye Guru Nation tutakuwa na guru mmoja kutoka X, si mwingine ni Brother GIVA Tips. GIVA Tips amepita hapa studio za Betting Brain, tukaona tupige story mbili tatu. E bwana Giva, inakuaje mzee wangu?
Aisee ni safi bro, mambo yanakwendaje aisee? Naona kazi inaenda, au sio? Bwana, nimepita hapa tu tuone tunachoweza kudiscuss kwa siku ya leo kwa ajili ya wawekezaji na industry ya betting kwa ujumla wake. GIVA Tips nimefika hapa.
Naam, karibu sana mzee wangu. Wakati interview ya Sonko imepanda hapa, tuliona umekuwa surprised sana na kitu ambacho kimefanyika hapa Betting Brain. Nilishangaa hata mimi mwenyewe pia ulikuwa umenisurprise ile baada ya kuniambia kwamba yo umefanya kitu kikubwa hiki. Na kujua kabla sijaanza kubeti, nadhani akili yako kwa saizi ndo hii ambayo nilikuwa na expect kutoka kwako. Ulikuwa umenishangaza kidogo. Nataka nijue we GIVA Tips ulinijua ilikuwa mwaka gani na kwenye moment ipi?
Actually ile comment ile ilikuwa kwanza ilikuwa inatoa appreciation kwako kwa kile kitu siku ile. I was surprised kwa sababu sikutarajia kitafanyika kwa ukubwa ule, lakini ikanipa picha moja, nikakumbuka way back ambapo nimekujua, na mi nimekujua 2022, kipindi ndicho nimeanza kutumia mtandao wa X, kipindi hicho ni Twitter, na ilikuwa ni moment fulani ambayo honestly naweza nikasema ilikuwa ni comment actually somewhere, ni post, sikumbuki vyema, lakini ilinifanya nione kitu ambacho kipo ndani yako ni kikubwa, eh? Yaani niliona huyu jamaa kumbe ni jamaa fulani ana kitu ndani yake. Kwa hiyo ile siku umefanya na Sonko ile interview, niliweza kukumbuka way back, nikajua kumbe nilikuwa sahihi kipindi kile. Kwa hiyo hivyo mzee wangu, 2022 nakumbuka ile mi kama mwezi wa saba wa nane hivi, yes. Kipindi hicho mi ndo naanza kuengage na X kwa sababu before that nilikuwa ni mtu ambaye siko active sana na mtandao huo. Actually tuna mitandao ya kijamii kwa ujumla wake, na ukizingatia nilikuwa sifanyi hivi vitu ambavyo sasa navifanya, ambavyo kwa sasa vinahitaji ni engage sana, actually sababu vinahitaji watu hivyo, nilikuwa sifanyi betting by then. Kwa hiyo ilikuwa kipindi hicho mzee wangu.
Actually ni utakuwa sahihi kweli kwa sababu 2022 pia ni time ambayo tulikuwa tuko active sana hasa kwenye ule mtandao wa X. By that time ulikuwa ukiitwa Twitter, yeah, Twitter kama sikosei. Kwa kipindi kile ni kweli tulikuwa active sana 2020, tulikuwa ni watu wa kuachia sana maslipu, lakini pia nilishangazwa, yani the way ambavyo ulikuwa surprised na mimi pia nilikuwa surprised na wewe, kwa sababu najua uwezo wako mkubwa sana ni kwenye upande wa graphics design. Sikutegemea kama huku kwenye betting ungeweza kuwa na skills kubwa za hivyo, yani kiasi cha kuweza kuandaa rollover ikashinda mpaka siku ya 7, siku ya 8, au kaboom odds 2, sometime hata mara 4 mara 5 mfululizo. Nataka kwako iongelee kidogo graphics design na betting, kwako wewe umekuwa ukiifanya kwa njia ipi? Yaani imefikia saizi unatumia skills za kwenye graphics kwa ajili ya kupushi dili zako ambazo unazifanya kwenye betting na pia kuongeza ubunifu katika kuandaa slip za kuwapa wana. Elezea kidogo kuhusu betting na graphics design.
Ah, yeah, ni kweli mimi binafsi graphics ni uwanja wa nyumbani na nimekuwa nikiifanya toka 2016. Kipindi hicho niko chuo na nilikuwa naifanya kwa mantiki ya kama kujifurahisha hivyo, yaani kama kitu unachokipenda, unajua unacheza kama watu wengine watu anapenda kucheza games whatever. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya graphics kama kitu ambacho nakifurahia kukifanya. Sasa ikaenda maisha yakaenda, na maisha yanakupa nafasi zingine. Chuo tukawa tumemaliza, nikaingia mtaani hivi, Nikakutana na watu ambao wakawa wameweza kuniambia mambo ya kubeti hivyo. Kipindi hicho kubeti pekee nilikokuwa najua ni huyu ashinda, ashinda draw whatever. Kwa hiyo nikaingia kwenye betting ambapo ilikuwa ndo huo mwaka 2022 hiyo. Na mtu aliyenishawishi kuingia kwenye betting alikuwa ni mtumiaji mzuri wa Twitter ambao sasa hivi ni X, inaitwa mtandao wa X. Alikuwa mtumiaji mzuri na akaniambia the only way pia ya kuweza kuwa na impact fulani kwa watu sometimes ni kutumia mtandao ule. Kwa hiyo nikajiunga nami nikaanza kupush mambo ya betting pia. Na ile account yangu unavyoiona GIVA Tips, before that ilikuwa tu ni account personal ambayo nilikuwa naitumia kwa issues za IT, graphics hivyo. Nikaingia kwenye betting. Betting nimeingia, tukaanza kupush kodi. Tupia kodi, watu wanachukua, wanacheza hivyo. Tunapata, tunakosa, whatever. Lakini tulitembeza sana kipindi hicho, tukakuza ile account ikakuwa, watu wakaanza kusikia jina GIVA Tips, GIVA Tips. Wapo ambao tukajuana hivyo, wengine ni familia hadi leo ni washikaji, tupo karibu, tunawasiliana, umeona. Kwa hiyo sasa nilivyokuja kuingia nikaengage kwenye betting, niliona kwamba naweza kuyatumia maarifa ya graphics nikaweza kupush issue za betting. Na chanzo ilikuwa kipindi hicho tunacheza rollover kwenye Sportbet, yes. Kwa hiyo kuandaa zile plani za rollover nikaona naweza kama manipulate graphics na ikakaa. Kwa hiyo nikawa nafanya natumia graphics, vile vitu huwa vina kwa namna moja au nyingine huwa vinashawishi pia mtu anapata kuona, anapata ule moyo wa kusema bwana tuicheze rollover, kwa sababu ukiangalia plani yake inajielezea vyema, inakuvutia hata machoni hivyo. Kwa hiyo nikawa naipush kwa staili hiyo, naenda nao hivyo, tukawa tunatembea kweli kama ulivyosema, zipo ambao tulifika siku ya tano ya sita, zipo ambazo siku ya kwanza tu tukachanisha. Kwa hiyo ni kawaida, ndo rollover ikaenda hivyo. Kwa hiyo graphics na ukiangalia ads kwa ujumla, sio mimi tu, na washikaji zangu wengi ambao pia nimewatengenezea graphics, wanapushi vitu mle ndani, utaziona mkono wangu umeshaonekana onekana, mtu akiona anaweza akajua hii ni mkono wa fulani, umeona. Kwa hiyo naitumia hivyo kurahisisha sometimes, kama hivyo mimi ni promoter wa masuala ya hizi kampuni, namaanisha nafanya promotion ya makampuni kama ambavyo tunapush hizo 88 stars, hizi Megapari, Paripesa, 1xBet. Kwa hiyo nakuta kwenye matangazo najaribu kuweka graphics pia inisaidie kwa namna moja au nyingine, na naona ni combination ambayo imekaa vizuri na inasaidia kwa kweli. Kwa hiyo issue ya graphics imekaa hivyo, na graphics ni kitu ambacho pia nje ya kuitumia kwenye betting naifanya pia kama biashara na hivyo, na ofisi ambayo inafanya masuala ya graphics hivyo, ambapo tuna save jamii hivyo, huku tukiendelea kupata hichi na kile. Kwa hiyo ndo iko hivyo bro.
Da, umeelezea umenyoosha sana. Hapo mbele uliniambia, umesema kwamba ni wewe ni promoter, unafanya promotion ya makampuni kama 888, Megapari, 1xBet na mengineyo. Lakini kwa kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa umeanza na 1x, lakini kwa saizi nimeona hata kwenye bio yako pale kwenye list ya promotion ambazo unafanya 1xBet umeitoa. Ni nini ambacho kimefanyika hapo? Yaani kwamba ni kampuni moja umeacha kufanya nayo kazi au kuna reason behind? Nataka kujua kitu kidogo hapo, na naamini kuna watu wengine pia ambao wanataka wajue kuhusu hii issue.
Okay. Ujue 1xBet actually ndo kampuni ya kwanza mi kuanza kuipromote. Nilivyoanza issue za promotion ndo kampuni ya kwanza kabisa ambayo ndo nilianza kuipromote, na nilitembea nayo kwa muda mrefu, muda mrefu mpaka yalipokuja haya makampuni mengine. Sasa swali lako la msingi lilikuwa ni kwa nini kwa sasa pengine sipushi kabisa au labda nguvu nayoweka kule ni ndogo tofauti na navyoweka kwenye makampuni haya mengine. Honestly naweza nikasema 1xBet kwa sasa si promote. Si promote kwa sababu moja kuu, Sababu moja kuu. Nayo sababu hiyo ni moja ambayo ni kwamba unajua unapokuwa unafanya promotion unahitaji kuna tunasema kwamba unahitaji, actually lengo la promote kampuni ni kuongeza watumiaji wa hiyo kampuni, watumiaji, na sio watumiaji tu waliosajiliwa, hapana, watumiaji ambao ni active kwamba wanacheza, ndiyo lengo la promotion. Sasa 1xBet ikaja ikatokea kwamba kwa upande wangu, lakini hii sisemi labda mtu anaweza akaichukua kivingine, lakini hapana, kwa upande wangu mimi niliona ilianza kuwa na uwalakini mwingi sana ambao huwa mimi binafsi huwa siufurahii sana. Unajua haina ile, haisimami na msimamo mmoja. Kivipi? 1xBet kwenye issue ya deposit na withdraw hawako nanili, hawajawa na msimamo mmoja. Kivipi? Kwamba wana njia moja ambayo inaitwa 1x Cash. Ile njia ni very effective ambayo unatumia mawakala, iko vizuri sana, lakini at the same time wanaweza ukashangaa ile method ipo, alafu wana introduce issue ya kuweka na kutoa kwa simu. Ilinisumbua sana kipindi pia nafanya uwakala wa 1xBet. Unakuta mtu anaweka pesa kwa simu, lakini baadaye anataka kutoa, anataka atoe kwa wakala, inakuwa shida sana. Alafu kingine pia hata kwa hiyo issue ya wakala, unaweza washangaa mtu ana deposit kwa mtu mwingine leo na kesho kutwa ana deposit kwako, siku akitaka kutoa anakuwa direct kwa wakala mwingine yule ambaye alikuwa anamtumia awali. Sasa kidogo ikawa ina changamoto zake za staili hiyo. Kwa hiyo nikaiona ni changamoto ambayo kwangu mimi inanihinder kuweza kuincrease number of active players, unajua. Alafu kingine ni reason ya kibiashara. Hizi kampuni zingine zinalipa vizuri kwenye promotion kuliko wao wakubwa wa 1xBet. Kwa hiyo nikajikuta nimeacha kutumia nguvu nyingi kule, japo huwa naipush lakini kwa nanili sana, labda Telegram kidogo, ila sio sana. Kwa hiyo pia sababu kuu zinasimama kuwa ni hizo, nikawa sijaweza kuipush tena, nikaamua kuendelea na hizi kampuni zingine ambazo zina mwitikio na unakuwa ukipushi unaona kwamba kuna kitu unakifanya, unaongeza watu kiboom leo na auto registrations zinakuwa za kutosha hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo reason behind ambayo ilinifanya nikawa nimepunguza nguvu ya kuipromote. Siwezi kusema nimeacha, ila nilipunguza nguvu ya kuipromote 1xBet. Sijajua kama nimejibu, lakini nimejitahidi, ndo hivyo.
Naona umejibu vizuri tu, alafu nimefurahi kwa sababu wewe ni najua una experience kubwa sana na haya makampuni, lakini pia ushawahi kufanya huduma ya uwakala. Ni huduma ambao watu wengi sana hawajafanya. Before hatujaenda kwenye uwakala, nilikuwa nataka uongee kidogo, maana mimi mwenyewe ni mtumiaji wa hayo makampuni tofauti tofauti, lakini kuna changamoto ambayo imejitokeza kwa siku ya leo upande wa payment method. Kampuni ambayo imebaki kuwa active ni 1xBet, na 1xBet imekuwa active kwa wale ambao wanatumia wakala tu. Hemu ongea kidogo ambacho unakijua kuhusiana na kinachoendelea kuhusu hizi kampuni zingine kuleta changamoto kwenye masuala ya payment method.
Okay, kuhusu hili swala la hizi mobile payment methods kuweza kutoweka toka jana zilitoweka na sehemu zingine zinaonekana, lakini ukiclick unaambiwa haiko available due to technical issues. The reason behind ya hii hali yote unayoiona hizi mobile payment methods kuondoka kwenye hizi kampuni zote ni kwa sababu wote wanatumia aggregator mmoja ambaye ni Selcom. Kwa maana kwamba hili tatizo lipo kwa upande wa Selcom kwamba wana changamoto, ambapo sasa hii changamoto ambao wanaifanyia maboresho wao wanavyosema imeathiri kampuni zote hizo, sababu zinategemea Selcom zote. Lakini kampuni zipo ambazo hazitegemei Selcom na zina hizi njia za kuweka na kutoa kwa njia za simu kama Betwinner, wao wanatumia aggregator tofauti. Aggregator wanayotumia wao ni Flutterwave, yes, Ambapo sasa wao ukienda hata sasa, ukiingia kampuni unaweka na kutoa pesa kwa njia za simu kama kawaida, kwa sababu wao hawategemei Selcom ambaye kwa sasa Selcom ndo yuko down. Kwa aliye chini, yani ambaye ana changamoto kwa sasa ni Selcom mwenyewe, na ndio maana unashindwa kuzi access hizi njia, sio kwa 1xBet, sio kwa 88 Stars, sio kwa Megapari, sio kwa Paripesa. Kama ulivyosema, 1xBet pekee ndio imebaki live kwa sababu yenyewe ina njia yake pia ambayo inaitegemea, ambayo ni hiyo ya wakala. Kwa hiyo iko hivyo, mtu anaweza akajiuliza labda aggregator ni nini? Aggregator yani ni sawa na huo unatafuta chumba, sawa, wewe cha kuishi, alafu kuna dalali na kuna mwenye nyumba. Kwa hiyo wewe mcheza kamari ndo unatafuta maokoto, alafu mwenye nyumba ndo hizo kampuni. Hapo katikati anayewafanikisha akawaunganisha nyinyi mkaweza kufanya biashara ni huyo dalali. Kwa hiyo Selcom ndo naweza nikamweka kama dalali, anaunganisha hawa watu wawili ili muweze kufanya biashara. Kivipi? Mimi nataka kufanya deposit, natuma pesa, Selcom anahakiki muamala wangu. Baada ya hapo, ye kama mtu kati anakuwa ni mifumo actually inawasiliana. Kwa hiyo mfumo wake ndo unakuwa unawasiliana watu wawili kwa wakati mmoja, alafu wenyewe upo katikati. Wanawasiliana kampuni na mchezaji, alafu wao wapo katikati. Kwa hiyo mimi nikituma pesa, yeye akiona athibitishe ule muamala, anatuma request kwa huyu ambaye hii kampuni, alafu kampuni inakuwekea wewe kule, unapata deposit yako, unaendelea kucheza. Na hata ukitoa hivyo hivyo, ukitoa unatuma request kwa kampuni, kampuni inatuma request kwa Selcom, Selcom anakuwekea pesa. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi, Selcom yeye ndiyo ana changamoto kwenye hizo njia zake za Selcom Pay, na ndio maana unaona hiyo hali na experience kwa watu wote ambao wanamtegemea yeye. Kwa hiyo iko hivyo tu.
Da, umeielezea fresh sana, lakini ukitoa 1xBet, nadhani pia makampuni haya mengine ukiangalia kule kwenye withdraw method kuna sehemu pale juu wao wanaandika kama statement fulani kwamba wao pia wanahitaji mawakala. Wewe ni mtu ambaye umefanya kazi ya uwakala kwa kipindi fulani, ingawa ulisimama. Kama kuna watu wako interested na kufanya uwakala kwa ajili ya kuhudumia watu wengine, shida ni ipi? Yani kuna kuwa na changamoto ipi kubwa? Kwa sababu wewe mwenyewe pia tunajua kama ingekuwepo ina faida kwa kiasi hicho usingekuwa ati, au inawezekana labda ulisimama kwa sababu zingine au changamoto za hapa na pale. Watu tunataka kujua kuwa kuna changamoto ipi zaidi zaidi hapo.
Ujue hii ni kazi ya uwakala wa 1xBet actually, sio kwamba labda ina, kwanza ni kazi ambayo ni inaweza kufanywa na mtu yoyote, mtu yoyote, kwa maana ya kwamba haiko complicated kivile kuweza kuoperate. Ni button mbili tu nakuwa nacheza nazo, mtu anayeweka, mtu anayetoa, hivyo. Kwa hiyo nakuwa sio complicated. Kwa hiyo ni mfumo fulani ambao ni mrahisi sana. Unachohitaji ni kuwa na simu na uwe umeshasajiliwa, kampuni imeshakupitisha kwamba wewe ni wakala wa 1xBet. Umeona? Sasa changamoto kuu ambayo ipo kwenye hii biashara ya uwakala wa 1xBet ni namna ambavyo utaweza kununua float. Ile ndo changamoto ambayo binafsi niliona ni kubwa sana na mawakala wengi imekuwa ikiwasumbua. Kwa sababu logically kinachofanyika ili uweze kununua float kwa ajili ya kuweza kuwekea watu pesa, unahitaji kufanya deposit ya pesa kwenye account ya 1xBet ambayo unakuwa umeisajili. Account ya kawaida kama hii ambayo mtu anabetia, una deposit kule afu wao wataitoa kule watakuwekea kwenye application yako ya wakala. Kwa hiyo issue ni zile zile, changamoto ni zile zile. Bora mtu anaweza kwa mchezaji wa kawaida anatumia wakala anawekewa pesa, lakini wewe mimi kwa mtu wa kawaida nawekaje pesa kwenye hiyo account? Ndo kuna hizo njia za kutumia kadi za benki, kuna issue kama Perfect Money, AstroPay. Sasa zote hizi njia nazo makato unakuta mengi, muda mwingine nazo unatuma pesa inakwama, mara AstroPay wale, mara sijui nini. Kwa hiyo ni shida. Perfect Money ndo hawana kabisa option ya wewe kuweza kusema utafund ile account ya Perfect Money kirahisi. Labda wanaojua zaidi ndo wanaweza, lakini Njia pekee iliyotumika ili uweze kupata hela kwenye Perfect Money na usubiria hivyo, mtu ana dola huko anacheza forex, sisi anafanyaje? Kuna watu wanakuwa wanauza dola, unawekewa na wewe unapandisha kule, unawekewa float. Sasa unakuta kwa siku unazungusha afu hivyo ina changamoto. Changamoto nyingi labda muda tu, unakuta muda unahitaji kuwa active sana. Saa 8 za usiku muda mwingine unapigiwa simu, mtu anataka aweke. Unaona, lakini ni biashara fulani ambayo mtu unaweza ukaifanya na ikawa ikakulipa somehow, lakini ina changamoto hizo kama nilivyoelezea kwa ujumla.
Umeiongelea kipro sana. Nadhani kama sio wewe au wakala mwingine yoyote ule, kwa sababu wakala walikuwepo ni wengi sana kwa kipindi cha hapo katikati. Next time nadhani itahitajika apatikane mtu ambaye ataongea kuhusu hii biashara kwa urefu zaidi na wajulishe watu, kwa sababu umeongea ni almost kama dakika 2, lakini naamini ni issue ambayo inahitajika kuelezewa zaidi ili watu waweze kuijua, kwa sababu tunajua betting ni wigo mpana. Mtu anaweza akajipatia hela kwenye betting lakini hajawahi kubeti, kwa sababu betting ina opportunity nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani ipo siku tutampata mtu ambaye atatuelezea kwa urefu zaidi kuhusu hii issue. Nataka unitajie kampuni zako 5 bora kwenye upande wa kubeti, au since umeanza kubeti mpaka saizi currently ni kampuni zipi? Yani kampuni 5 ambazo kwako wewe unaona ni bora zaidi kwa muda huu.
Ya, ni kweli inahitaji kwa upana sana ije kuzungumziwa kwa sababu biashara hii ni pana sana. Maarifa yake mtu akiweza kuyapata, basi nadhani inaweza ikatokea mtu mwingine akatengeneza kwa namna moja au nyingine, akatengeneza pesa kupitia hii issue ya uwakala. Umeniambia nitaje kampuni zangu bora tano kwa sasa kwenye industry ya betting. Actually ni neno ni naweza nikasema ni swali au ni matakwa magumu kidogo kuweza kuyaamua, lakini personally ubora wa kampuni mimi na ujudge kwenye vitu vingi sana, vitu vingi sana. Ubora huo na ujudge hadi kwenye issue ya urahisi wa kuweka na kutoa pesa, na kuja na ujudge kwenye options ambazo kampuni inatoa. Ukiangalia kampuni ambazo mi natumia, zingine asilimia ngapi, 80 zinafanana kwenye vitu vingine vyote. Yaani nikiwa namaanisha hizo za Kirusia, za Kirusi zinafanana kwenye vitu vya options na vitu vingine vingine. Lakini kuna kampuni ambazo hazipo kwenye mlengo wa hizi kampuni za Kirusia, nazo zinafanya vizuri. Kwa mtiririko wake kama ulivyoniambia kampuni tano, binafsi namba moja kabisa kampuni ambayo naikubali na nainyoshea, naipigia saluti, naikubali japokuwa kuna muda inabana sana option, ni Sportbet. Namba moja ni Sportbet. Alafu nikija kwenye namba mbili kampuni ambayo naikubali na actually kwenye namba mbili hapa nadhani naweza nikaweka kampuni yani namba mbili ni kampuni tatu, yoyote utakayoitumia kati ya hizi tatu zote naziweka namba mbili, nazo ni 88 Stars, Mediapari na 1xBet. Hizi zote nazipa grupu namba mbili kama kampuni zangu zinazokaa kwenye list yangu kama na kampuni namba mbili kwa ubora, zote hizo tatu. Nimezipa hivyo kwa sababu zina options nzuri tu safi, ila Sportbet inawazidi kwenye hii issue ya urahisi wa kuweka na kutoa pesa, pamoja na kwamba wanaizidi kwenye options sawa. Kampuni namba tatu, nakuja naiweka kampuni, nakuja naziweka kampuni ambazo zinashahibiana na hizi nilizozigrupu kwenye nafasi ya pili, lakini zenyewe zina kasoro ndogo ambao kwa nini imezipeleka mpaka namba tatu. Kampuni hizo ni Paripesa, Betwinner, maybe na nini unaweza ukaiweka hapo labda na nini Helabet. Zinakaa kwenye group la kampuni, yaani zinakaa kwenye namba tatu kwangu. Zote hizo tatu zinakaa kwenye namba tatu. Kwa nini? Kwa sababu hizi kampuni zote nilizozitaja, kwanza zina usajili ndani ya Tanzania, ila pia zenyewe zinakata kodi ya 10%, ila pia hazina bonus yoyote.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nimeziweka group namba 3 kama kampuni zangu bora kwenye namba 3. Alafu nafasi ya nne bila hata kupepesa macho naiweka kampuni ya Betpawa. Betpawa ilipaswa iwe kwenye nafasi nzuri tu, lakini kuna kasoro ilitokea hapo kati, ikashusha utaratibu wa bonus, hivyo mabadiliko mengi ambayo yameifanya nije niiweke kwenye namba 4. Namba 4. Sasa kampuni ya tano ni kampuni zingine hizi zote ambazo zimebaki, ambazo si mara chache hata kuzitumia, naziweka huko. Nafasi ya tano naweza nikasema ni makampuni mengine yote ambayo sijayataja kwenye nafasi hizi nne bora nilizotaja, unless labda matarajio ya majibu yalikuwa tofauti, lakini nimeweza kujibu kwa staili hiyo kwa sababu unakuta hata kampuni zenyewe zimejiweka kwenye magrupu kwa staili hiyo.
Umezielezea vizuri sana, yani umezielezea, umenyosha, kwa sababu kila kampuni imekaa nafasi yake kulingana na weakness zake na the way ilivyo bora.
Bwana.
Sasa ukiangalia saizi ya makampuni ya kizungu yamekuwepo yanatumika sana, kwa sababu watu wamekuwa na uelewa zaidi kuhusiana na option tofauti tofauti. Kwa hiyo wengine huwa wanapenda hizi kampuni kulingana na wingi wa option ukicompare na kampuni zingine ambazo zilikuwepo mwanzo. Kwa hiyo kampuni hizi japo zinakuwa zina changamoto kama hivyo, lakini watu bado huwa wanazihitaji kulingana na option kuwa kubwa. Na kwa saizi nadhani betting kwa Tanzania imekuwa zaidi, yani ukilinganisha na kipindi cha nyuma kidogo na saizi betting imekuwa hasa kwenye hizi social platform kama X, Instagram, Facebook na sehemu nyingine nyingine ikiwemo WhatsApp, watu wana magrupu, Telegram, watu wana machaneli. Kwa upande wako wewe betting unaionaje kwa saizi? Betting kwa kibongobongo imekaaje?
Ni kweli ukiangalia kuna matokeo makubwa tu au mabadiliko makubwa kwenye industry ya betting kwa ujumla kwa sasa. Tofauti na miaka ya nyuma kidogo ilikuwa haipo kwenye upana huu, kwa sababu sasa hivi ni kama matumizi haya ya social media, social networks yamekuwa ni yani yamekuwa ni kwa hali ya mapana sana katika hizi issue za betting. Unaweza ukapita kama hivyo X ukakuta mtaa ni betting tupu, yani ni wao asubuhi mpaka jioni, usiku ni betting. Na sio tu labda betting, lakini watu wanaweka vitu unaona vinakaa, watu wanatengeneza pesa hivyo. Kwa hiyo industry imekuwa sana, imekuwa sana na itaenda zaidi ya hapa, kwa sababu ukiacha hilo la kwamba labda watu wanacheza asubuhi mpaka jioni, whatever, wameongezeka wanaotoa kodi au si mapanta ni wengi, ila pia ukiangalia hata unaweza ukapima ukuaji huu kupitia makampuni yanavyoongezeka. Zamani ilikuwa ni kampuni chache za betting, lakini sasa hivi sio issue tena. Kampuni ziko kibao na zinazidi kuja zingine na zingine zinaanzishwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo industry imekuwa sana mpaka sasa, imekuwa kwa jinsi ambavyo mimi naiona imekuwa sana. Nadhani pia utakubaliana na mimi kwenye hilo. Na uhakika kwa miaka ijayo itaenda zaidi ya hapa, na hata makampuni haya ambayo yanakuja yataweza kuwa yamejiboresha zaidi nadhani. Kwa hiyo industry ni kubwa sana.
Ni kweli hata mimi mwenyewe naona pia mzee. Juzi kati hapa last time nadhani tulikuwepo na Sonko hapa, nikamuuliza unaionaje game ya Nigeria na Tanzania, kwa sababu tunafahamu kwa Afrika Nigeria ndo nchi ambayo inaongoza kuifanya betting kwa ukubwa zaidi na kuyatia hasara sana makampuni tofauti tofauti. Hili swali natamani pia na nikuulize na wewe pia nisikie kwa upande wako, yaani industry ya Nigeria na hapa TZ unaionaje? Yaani unaweza kucompare vipi au kuiongelea vipi hizi industry za sehemu mbili?
Unajua Nigeria kama nchi kwenye huu upande wa betting wako very far away, yaani wale jamaa wako mbali sana kwenye upande wa betting. Kwa hiyo nikicompare kwa sasa situation ilivyo, hata wao kwenye vichwa vyao na uhakika wameshaanza kuona baadhi ya nchi ambazo zinakuja juu kwenye hili swala, Tanzania wanaiona.
Kwa sababu nyuma huko ilikuwa haipo active kiasi hicho. Kwa hiyo ukiangalia, yes, wametupita mbali, lakini nasi tumeshaanza kuonekana kwamba nanili, kwa sababu kuna muda unaamka tu asubuhi unacheki labda WhatsApp, unakutana na message ya mtu wa Nigeria, maana kodi yao ni 234. Anakuambia bana, kodi za leo vipi, au unaweza kupata kodi hivi. Kwa hiyo unapata kuona kumbe unaonekana, na pia nani kama industry kwa ujumla kwa Bongo imeanza kukua. Kwa hiyo much respect kwao wa Nigeria, lakini na sisi tupo somewhere else ambao sasa hivi huwezi ukacompare na zamani. Tuko kwenye hatua ambayo sasa nadhani tutafika level waliopo, japo hatujui wakati sisi tunafika level waliopo wao watakuwa wapi, lakini wale jamaa heshima iwe kwao, wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wale hawaishii tu kwenye ile betting ya ku stake, umestake umepata, umestake umepata. Wanafanya betting kwa staili nyingi sana, kiasi ambacho wana benefit pesa kwenye betting industry kwa namna nyingi sana. Ila sisi wengi tupo kwenye ile ya una stake unapata, umetia odi ngapi, umeweka hela umepata. Bado hatujaingia ila betting ipo engo nyingi sana, hatuja explore zile engo zingine ili tuweze kupiga pesa na huko, lakini tunakoelekea itakuwa vizuri, naamini zaidi itakuwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo so far so far so good, tuko safi, tuko safi. Yes. Kwa hiyo Nigeria ni role model, lakini na sisi tunafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Kuna sehemu nakumbuka hapo umesema kwamba kuna muda unakuta unaamka asubuhi unakuta kodi ya namba ya Nigeria ambayo ni 234 inakuuliza kwamba mkeka vipi. Hiyo nimeona hata kwa jamaa huyu tunamuita Football Prediction, Edwin Football Prediction, nadhani naye tutamtafuta afike mitaa hii tupige naye story mbili tatu. Yule jamaa ndo panta mwenyewe, yani pekee wa kibongo ambaye wa Nigeria huwa wanakaa wanasubiri kodi zake wanacheza, kwa sababu tumeona hata akiweka pale, kwa sababu ile kodi inakuwepo ina version ya 255. Kwa hiyo mkianza kucomment pale chini unaona followers wake wa Nigeria wanakuja pale chini, "Can you help me to convert into Nigerian code?" Oh, hivi na hivi na hivi na hivyo. Kwa hiyo jamaa ni mtu ambaye ana followers kadhaa ambao wanamfuatilia kutoka nchi ya Nigeria, na tunafahamu Nigeria uwezo wao kwenye betting ni uko very far. Kwa hiyo ukiona mpaka wanaamua kumfuatilia punter wa nje ya nchi yao, it means jamaa kuna kitu ashai kuwafanyia au wamemwamini. Kwa upande wako wewe, nikisema unitajie punters watano bora kwa mule X kwa saizi, utanitajia nani na nani?
Moja ya swali ambayo nilikuwa nataka, yani nilikuwa na wish nisiulizwe ni hili, lakini kwa sababu swali lenyewe linasema punters bora kwa sasa, unajua upepo huwa unampitia kila mtu eh? Kwamba kuna mtu anakuwa peak this time, lakini sio lazima awe kwamba alikuwa vizuri labda siku za nyuma, labda siku zijazo anaweza asiwe vizuri pia. Kwa kuzingatia hilo basi, wale ambao mimi binafsi wana upepo, yani kwa sasa hivi wana upepo, unajua, na kwa engo ya punter niongelee katika hali ya mtu ana drop code na win, sio kwenye vitu vingine. Upande wa promotions wapo wanaofanya promotions vile, lakini mimi nataka niseme hawa watu nitakaowataja wame rely sana kwenye kodi imeboom, kodi imeboom. Umeona kwamba wana upepo huo kwa sasa. Actually kwa kuzingatia tu wiki iliyopita au wiki hii anyway ambayo tunaenda kuimaliza, Punters watano ambao nitawataja, wa kwanza kabisa ni Taivina James, we mwenyewe mzee wangu, kwa sababu hii wiki ulikuwa unakimbiza unapiga na madusko nakaa, watu walikuwa wanaweka kodi wanapiga, unaona. Kwa hiyo nakupa hiyo heshima kwamba kwa sasa uko kwenye upepo. Alafu mtu mwingine namba 2 nitamweka Football Predictions Edwin, alikuwa kwenye upepo hii wiki, kabumu hapo di kadhaa hivyo, megapari kakimbiza hivyo.
Alafu namba tatu kuna dogo mmoja pale anaitwa Cove Tips. Cove Tips yuko vizuri sana mshikaji, naye alikuwa kwenye upepo hii wiki. Unaona? Namba nne nitamweka Ditson. Ditson alikuwa vizuri kwenye upepo. Alafu hii namba tano hii bana. Hii namba tano ni ngumu kidogo, lakini naomba niwape watu wawili. Hii watashare wao. Kama nitakuwa bias sana basi sawa. Lakini hawa wawili, kuna dogo anaitwa Groot Lanton kama sijakosea, ni chali fulani ambaye drop code kimya anakaa hivyo. Nilikuwa nikicheza mikeka yake ilikuwa inatoa. Alikuwa kwenye upepo, umeona. Na kuna dogo mwingine anajiita rais wa betting, naye yupo nani, naye yupo kwenye upepo. Kwa hiyo nadhani ni fair kwa hao ambao kwa staili hiyo nilivyotaja, kwa sababu actually ni there is no such a thing kama best punter kuliko wengine, kwa sababu watu actually wanaboom hivyo, lakini kwa kuzingatia hili wiki hao watano kwangu ndo kama nilivyowataja. Mtu anaweza akasema mbona hujajitaja na dola boom? No, nimeulizwa watu ninaowakubali mimi wengine watano apart from me, yeah, na nimeweza kufanya hivyo. Ningeulizwa na nimewataja kwa minadhiri ya hili wiki. Yeah, that's it.
Kuhusu wewe, everybody knows you are the best bro, yani you are the best. Tumeona slip zako kadhaa ambazo ukizitoa, lakini pia mi huwa nafurahishwa sana the way ambavyo unaifanya hii kitu, unaifanya in a very pro way, yani unaifanya kiprofessional sana, kitu ambacho mimi ninapenda. Lakini cha kwanza zaidi, kwanza ningependa nishukuru kwa kunipa kipaumbele katika hiyo listi, kwa kuniweka namba 1. Kwa sababu currently najua kuna washikaji wengi wako kwenye piki. As you said, umeongea vizuri sana kwamba unaongelea kwa current, yani umeongelea kwa sasa ambao wamefanya vizuri kwa sasa, kwa sababu tunaelewa kama ingekuwa in general kuna mapunters wengi sana ambao wamefanya vizuri kipindi cha nyuma, kipindi cha katikati, mwaka jana na miezi kadhaa nyuma ambayo imepita. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi na appreciate sana kutajwa na guru kama wewe, kuwekwa on top kabisa pale. I'm not sure kama ni itakuwa ni umefanya kwa bahati mbaya au vipi. Nadhani ni kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye live games ambazo nilikuwa nazicheza kwenye channel ya Telegram, lakini pia pre games ambazo nimekuwa nikiziweka kwenye group la Betting Brain, kwa sababu nilitoa single bet ya odds 26 iliboom, lakini pia kuna mshikaji umemweka namba 2 wa kuitwa Football Prediction, yeye alitoa mkeka wa odds 72, mimi nikazi edit mpaka odds 14 ziliboom. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba watu uliowataja sio kwamba ni watu ambao mwapendelea au vipi, hapana. Ni watu ambao currently kweli tumefanya vizuri sehemu tofauti tofauti, bila kumsahau jamaa ambaye umemtaja kuitwa Cover Tips. Cover Tips huwa namfuatilia, anacheza sana Paripesa kama sikosei. Paripesa ndo nakutanaga na slipu zake, lakini ni mtu ambaye ana boom sana mara kwa mara. Lakini wewe pia you are the best bro. Nadhani kwa sababu hatujasema ujitaje mpaka wewe, tumesema ututajie currently ambao wamefanya vizuri. Sasa wewe huwa unacheza michezo tofauti tofauti, ikiwepo basketball, ikiwemo football pia, lakini pia umeambia kwamba umeanza kubeti 3 or 2 years back. Sasa nataka unitajie option zako tatu ambazo zimeongoza kwa kukupa hela. Option tatu tu.
Yes bro, ya, kwenye options tatu ambazo zimenipatia mpunga mzuri kwenye betting toka nimeanza. Actually mimi sio mzuri wa kucheza direct win. Kwa hiyo inategemea na kampuni wakati huo ni kampuni gani nabetia, lakini ikiwa ni sport bet ambayo niliwataja kama kampuni namba moja, basi options ambazo zimenipa pesa nzuri hizi tatu ni Home no ni win or over 2.5. Kwa hiyo inaweza ikawa ni home or over 2.5 au away or over 2.5. Hiyo ni option moja kwamba yenyewe ina predict ashinde timu fulani ishinde au mechi nzima itoe magoli kuanzia matatu. Hiyo option naiheshimu sana. Option ya pili ambayo naiheshimu sana ni Asian Handicap. Ile option naipenda kwa sababu ni option fulani ya kichawi naweza nikasema. Sababu kinachofanyika unamtangulizia mtu magoli, alafu ukisema kwamba kwa kumtangulizia haya magoli kadhaa basi atakuwa mshindi. Hiyo ni option namba 2 ambayo imenipatia pesa kwenye Sportbet. Lakini option nyingine pia ambayo naiheshimu sana pale kwenye Sportbet ni option ya kuomba goli, yani kuomba goli, yani labda home or GG. Kivipi? Yani kwamba ile inatabiri labda home ashinde au itokee GG. Ile option nayo naiheshimu sana. Lakini kwa kampuni za Mrusi ambazo binafsi nimejikuta siku hizi nimebezi sana kucheza basketball kwenye hizi kampuni, labda na ice hockey. Ice hockey yenyewe napenda kucheza NHL. NHL ni ligi ya ice hockey ya Marekani ile, yes. Ambayo ile mimi nacheza tu double chance, home or away. Ile inatoa sana kule, hawatoi kabisa draw, mara chache sana. Kwa hiyo mtu unaweza ukaishi na ile ligi ukawa unaangalia siku tu mechi zipo, wewe tia tu 1-2, yani home or away, alafu ishi subiri asubuhi mpunga wako. Lakini kwenye basket option tatu ambazo nazipenda sana kuzicheza, napenda kucheza total ya first quarter kwa timu ambayo nakuwa naikubali, najua ni kali, basi naweza kuichezea over, labda over 24.5 hivyo. Option nyingine ambayo naipenda pia kwenye basket, unakuta napendelea nicheze over ya first half au second half, lakini mara nyingi first half. Au naweza nikacheza handicap pia. Naangalia kama kuna strong team sana na inyima magoli na inyang'anya point. Kama kuna timu ambayo imechukuliwa underdog lakini naikubali currently iko okay, na iongezea nani points. Kwa hiyo iko kwenye mtiririko huo, inategemea na kampuni na options zake, ndo kama nilivyozielezea.
Ah, yeah, for sure. Nimeona umeongelea pia nani ligi ya NHL ambayo ni ligi ya USA kwa mchezo wa ice huko. Mi mwenyewe ni mpenzi sana wa kucheza ice huku kwenye hiyo ligi ya NHL. Naweza nikakubaliana na wewe kwamba hiyo ni option ambayo inatoa sana, kwa sababu kule draw ni mara chache sana, yani zile timu kutoa draw ni mara chache mno. Kwa hiyo huwa nacheza option ya ile double chance ya 1 au 2, lakini pia huwa nacheza dakika ya 60 lisitokee goli. Kwa hiyo ni option mbili tu actually ambazo huwa napenda kuzicheza kwenye huo mchezo. Kwenye basketball sio mtaalam sana wa kubeti, lakini wewe huwa nimeona pia ukiwa unacheza option tofauti tofauti, na baadhi ya mikeka yako tumekuwa tukifuata tuna win somehow. So respectful, umeelezea vizuri sana. Sasa kwa kumalizia malizia, maana da tumekaa muda mrefu kidogo. Kwa kumalizia, nataka utoe ushauri kwa newcomer, yani mtu mpya ambaye anataka kutamani, yani ambaye anatamani au anataka kujifunza kubeti na vitu kama hizo. Ushauri wako kwako wewe ni upi?
Kwa mtu ambaye ndo anaingia kwenye industry ya betting, sasa kuna mawili, anaingia kama mtu ambaye ana malengo ya kuwa mtu anayelisha watu au ni yeye mwenyewe tu abeti aendelee hivyo, lakini nadhani ushauri wote utawafaa watu wote, kategori zote mbili, kwamba kitu cha msingi sana kwanza, nampa ushauri kwamba ndiyo tupo kwenye kipindi ambacho social media zina power fulani, kwamba kama hivyo mnakutana, kama ni X mnakutana, sometimes ukiwa ndo unachipukia unaanza, ni ngumu sana kuwa recognized. Unapush mkeka wako pale, unauaminia, lakini unashangaa watu wanaofuata wawili, wanaorepost mmoja, hivyo inakatisha sana tamaa. Lakini hawa ambao kina Taivina, kina Sativa, kina Football Predictions, sijui kina Sonko, si kina Bukujero, hao wote hao, si kina Nasri, kina Anko G, Na wengine wote ambao sijawataja hao wote, sio kwamba wao walianza pia wakiwa juu kiasi hicho kwamba akipush jambo lake linaenda, no. Walianza chini hivyo hivyo na wenyewe. Kwa akipushi muda mwingine hakuna, lakini with the time we focus, tengeneza booming, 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 booming. Ukiboom mara mbili tatu mara ngapi utaanza kuzingatiwa. Kwa hiyo mtu usijione ukajiona uko inferior ukakata tamaa. No. Na pia wajue kwamba hii industry unavyoingia haimaanishi kwamba ukifika instantly unaanza kupiga pesa. Unaweza usipige pesa maisha yote ya betting ambayo utakuwa umeishi. Usipige pesa kabisa. Kwa nini? Inategemea pia na strategies unazoenda nazo. Unaweza mtu mwingine anaanza anasema bwana, mimi nitakuwa natembea na odi ndogo, stake ya kutosha. Anaingia hivi na hiyo, akipasuka mara mbili tatu mara nne anakata tamaa. Lakini betting haiko hivyo. Na yani ichukulie kama kitu ambacho hakikupi ile hela unayoihitaji sana kwa wakati huo, ila ni kitu ambacho ni lazima kikupatie pesa. Kwa hiyo wanaoanza karibuni, yani tu hivyo, yani hold on, wala hata usikate tamaa, usivunjike moyo. Kuna siku nawe utakuwa tu na jina kubwa kwenye panti. Ukiona akina Batista wamekuja juu sana, walikuja sio muda mrefu, lakini sasa hivi wako very high huko, akiposti kitu kinafuatiliwa, waliboom odds 300 hivyo. Wako wengi ambao walikuja kina Kove hao niliowataja toka muda ule, wote hao walikuja, lakini sasa hivi wako pale juu. Nani siji wote hao, si kina Trench, kina Mzungu Pori, wote hao wanaonekana wako pale juu. Wote hao mwisho wa siku na wenyewe walianza hapa chini. Kwa hiyo usivunjike moyo, piga kazi kali, zitaonekana, wala hata usiwe na shida, jichanganye. Lakini moja ya kitu ambacho pale X formula ya kuishi ni kujichanganya. Hichi niwaambie wote, sio tu upcoming, wote, yani uwe mkubwa mdogo, wakati whatever, lazima ujichanganye kwamba mimi nitariposti posti ya Amani, Amani naye inabidi ya repost ya kwangu, nitariposti labda posti ya nani, niseme labda Uncle G naye inabidi awajibike ya reposti zangu hivyo. Zile page tuzitumie hivyo, reposti hivyo, mnashirikiana, you will never walk alone. Nasri anakubaliana huo msemo kwa sababu ndo anauishi na timu yake ya Liverpool hivyo. Kwa tunaishi hivyo, na unavyo repost post ya mwingine, mwisho wa siku hakuna kitu unapungukiwa. Sana sana tu mtajikuta unasambaza mtu kwenye timeline yako, huwezi jua, anaweza akachukua ile slip akacheza, alafu ikamuingizia chochote. Kwa hiyo umemsaidia mtu indirectly, wala haina afu. Kingine tusijigawe kwa makampuni. Makampuni yapo yatakuja, kama ambavyo sasa hivi ukiona ukimya ni mwingi, lakini kampuni ambazo sasa hivi zinatumika ni zile ambazo pengine tulikuwa tunaweza kusema hizi tunazidis Betpawa kitu gani si nani hivyo. Tusigawanyike kwa makampuni, tuwe tu neutral hivyo wote. Of course kila mmoja anajua mkate wake anavyoupata, lakini mwisho wa siku makampuni yapo kwa ajili ni kama vifaa tu vya kutumia. Unajua huyu ni fundi seremala atatumia msumeno, huyu mwingine ni IT anatumia kompyuta, huyu mwingine ni whatever anavyofanya na kifaa chake. Kwa hiyo tuishi peace hivyo, tushirikiane. Mwisho wa siku target yetu ni moja, tutengeneze pesa kwenye nanili, kwenye betting, haijalishi njia ipi, iwe promotion au direct betting whatever, lakini finally iwe ni familia ambao tukikua wote tufikie hatua tukikutana sehemu tunasema mwanangu, tumekutana kwenye betting, sasa hivi tuna maisha yamekaa. Alafu mwisho wa siku tunafurahia. Unajua inafurahisha sana pale ambapo nyote mnakuwa mmefanikiwa kuliko mwingine anakuwa mnyonge wa huyu hajafanikiwa. Kwa hivyo tuishi kwa upendo hivyo.
Yes, Betting Brain leo kwenye session ya Guru Nation tulikuwepo na Guru GIVA Tips kutoka Jamhuri ya X. Madini ni mengi sana mzee wangu. Bana Giva, karibu sana. Pita anytime hapa. Next time nadhani tutakuita au utakuja hapa tupige story mbili tatu kuhusu option ya end cap, lakini pia kuhusu ile issue ya uwakala na vitu kama hizo. Kwa hiyo karibu sana mzee wangu.
Actually mi nashukuru kwa wasaa huu na anytime utakaponiita tena mimi nipo na nitaitikia mzee wangu. Nashukuru sana.